Mtu ni kama unamtoa kwenye kifungo. Na ukombozi mpaka sasa Mwalimu Nyerere alituambia elimu ni ukombozi. Elimu inamkomboa mtu. Ni kweli kabisa. Kwa sababu unapopokea elimu unapata mwanga, macho yanafunguka na unaziona fursa zingine nyingi, na unaweza ukajitambua uwezo wako, unaweza kuwafaa watu wengi. Kwa hiyo ni ukombozi wa aina ya pekee sana kumwelimisha mtu. Wengi wanajitahidi kwa jitihada zao wenyewe, lakini wewe umetoa mfano mzuri kwamba na wewe unataka kushiriki kazi ya Yesu ile ile ya kukomboa. Wewe msalaba wako ni huo. Na mfumo wa vyuo vikuu unasema hupaswi kukaa zaidi ya miaka 5 kwenye programu hiyo. Kwa hiyo ukishaahirisha, kama ilikuwa ni miaka 3, tayari umepoteza mwaka mmoja, ukiongeza na wa pili tayari unajiondoa kwenye zile sifa. Sasa wanalazimika kufanya hivi wanafunzi, sio kwa sababu hawakipendi chuo. Chuo wanakipenda na wanakipenda sana, na uwezo wa kiakili wanao, kwamba angesaidiwa tu avuke kiunzi hiki, kule mbele angefunguka vizuri. Sasa tunapoona idadi mara mwisho tunaona zaidi ya 40 walilazimika kuahirisha mwaka. Hii inaumiza. Ila inawezekana ni kwa sababu pia wanalia peke yao. Yaani wanajua walimu kwa sababu wanawapenda wanafunzi wao, na yeye mwenyewe analia. Na wanafunzi wenzake ambao wanasema huyu alikuwa mwenzetu, tunasaidiana, sasa anaondoka. Sasa tunahitaji nitoe wito, chuo msiache kushirikisha watu, kwa sababu ni kama unakipazia sauti, unaweka kipaza sauti kwenye kilio cha mhitaji. Chuo kiendelee kupaza sauti, lakini wanafunzi ambao kwenye mahangaiko hayo wasinyamaze, wajieleze, wajieleze. Ninaamini hili la kwanza leo la Mwaselela utatengeneza kina Mwaselela wengi.
Wengi wao pia wanakuta na wanafunzi ambao wana uwezo mkubwa sana kitaaluma, lakini basi unakaa unaangalia sasa, na bidi kwamba wakati mwingine wahadhiri fulani fulani anajitolea kumsomesha mwanafunzi mmoja wawili kutokana na fedha zake au kipato chake mwenyewe. Lakini tunahitaji watu wengi ambao watakuwa na mitizamo kama huyu bwana, ili waweze kuhakikisha kwamba mnasaidia wanafunzi ambao wanahitaji waweze kwenda kusoma.
Ielewe, kazi hii ni ngumu. Kazi ya kumtumikia Mungu kwa njia nyingine inahitaji sana umsikilize sana sauti ya Mungu. Usisikilize sana sauti za wanadamu. Sauti za wanadamu zina vikwazo vingi sana. Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu serikali inafanya jitihada kubwa ya kusomesha watoto wetu, na sisi ambao jamii tumebahatika kupata fursa ya na Mungu kutupa vitu fulani, tuvitoe hivyo vitu tuvirudishe kwenye watoto wa Mungu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwamba kuwaomba wadau wenzangu wenye uelewa mpana, wenye kuelewa kwamba kazi ya Mungu inatumika popote. Kazi ya Mungu hata watoto wakifeli wataenda huko wanaweza katenda dhambi. Leo hii wakifanya vizuri, manake wanaweza kaja kuwa viongozi wazuri wa serikali na wakatumika vizuri kwenye serikali, tukapata viongozi wazuri. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Tutaanza na hawa watoto 6 kwa hapa. Nimesema mwaka huu tutafanya hapa. Tulishasomesha University of Dar es Salaam. Nitaka nimwambie Profesa Nangise, bahati mbaya ameondoka, lakini anafahamu. Nishasomesha University of Dar es Salaam watoto zaidi ya 15 kwa ada moja kwa moja ambao tumelipa pale. Na wenyewe anakuja mtoto amefaulu vizuri, ameenda pale ameapply, ime reject zile application. Anaenda mara pili na reject application. Sasa hawezi kukaa nyumbani, ni lazima tuwapelekee ada moja kwa moja. Kwa hiyo tunakwenda hivyo, sio kwamba tuna fedha sana. Hapana, tuna wito sana.
Tuna mengi zaidi ya kusema, lakini tunashukuru sana kwa sababu ni jicho la pekee sana ambalo limetuona sisi wanafunzi ambao tupo hapa. Ni wengi ambao wanakutana na changamoto hii ya kulipa ada ili waweze kutimiza ndoto zao. Lakini sisi ni akina nani mpaka tuwe miongoni wa watu sita ambao mfadhili ameona ni vyema akatusaidia? Kwa hiyo ni neema ya Mungu ambayo imetufikisha hapa, pia ni sauti ya Mungu ambayo imesema na mfadhili kwamba afanye jambo hapa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.